Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Zungusha wewe. Na sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu na Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mbili inasemaje?
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Sifa na nguvu na ufufuo. Tunataka tujue
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka, alituma kwa kazi maalum, kwamba kule kuna watu wangu wako mimi na vile vifungo sugu, malaika wametumwa kwako.
Mbinguni.
Haleluya.
Amina.
Hao malaika wacha jiwe alibaki.
Amina.
Sasa sijui mwenzangu. Lazima tunapokumbuka kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa imani tuliyoibeba, hakika mamlaka na ile nguvu ndiyo tuliyoibeba kwa sasa. Huo ugonjwa utabaki kweli?
Hapana.
Sijui, tusome tuendelee.
Akaja akaliviringisha lile jiwe,
Akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia.
akalikalia,
Malaika anakuja kwenye kifungo sugu. Hai, tuone. Nani?
na sura yake ilikuwa kama umeme.
Sura yake ilikuwa kama umeme. Huyo babu yako huyo. Sijui. Tulia, tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia. Mimi hapa nimesimama nataka kuangalia hivyo vifungo sugu. Vinakuwa na nguvu kutoka wapi ya kukung'ang'ania wewe? Na wakati Yesu unaamini kuwa ni mwana wa Mungu, unaamini kuwa ni Masia, unaamini kuwa ni Kristo, kwamba alikufa akafufuka. Jiwe liliviringishwa, malaika lilikalia, kikatokea nini?
Na sura yake ilikuwa kama umeme.
Huyo malaika sura yake ilikuwa kama umeme. Huyo babu yako haponi, bibi yako haponi, mjomba wako haponi, sijui upande wa mmeo, sijui adui yoyote yule, hicho kifungo sugu. Mimi narudia mtumishi, ninachotaka kuongelea hapa ni kukiondoa kifungo. Nani anayekiondoa? Ni haya mamlaka ya ufufuo.
Amina.
Leo tunajidai kutumia hili jina ni kwa sababu tunaamini kwamba alikufa akafufuka, na wakati anafufuka, hilo ndio tukio. Huyo malaika kama umeme, wewe ni marehemu, ndio kifungo sugu. Malaika anatua kwako kama umeme. Ndio maana nakuaminisha huyo bibi yako huyo. Leo nawawekea tena mikono, tuone huyo bibi yako. Endelea.
Na mavazi yake meupe kama theluji.
Mavazi yake meupe kama theluji.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka.
Wale
Wakatetemeka.
walinzi, hizo sadaka ambazo zilitolewa kwa ajili ya hicho kifungo sugu, utaona mtikisiko.
Wakatetemeka.
Labda usitaki wewe. Mimi naamini zaidi ya miaka 2000 kwamba huyu Yesu ndiye Masia, huyu Yesu ndiye Kristo, huyu Yesu ni yule aliyepelekwa pale msalabani. Na nakumbuka kusudi la kupelekwa wapi? Ni kwa ajili ya kunikomboa mimi.
Msalabani.
Naamini kwamba alikufa na akafufuka.
Ilishinda kaburi. Wewe huo mauti utakung'ang'ania vipi? Watu wanang'ang'ania na hicho kifungo sugu. Hayo umetaka wewe. Watu wa Mungu, kuhusu kifungo sugu ni Mungu ameniambia niwaambie kwamba ni wakati, sio mimi. Sio mimi. Mimi nimeamriwa niwatangazie huu mwezi wote unaouona. Malaika yule hatalikalia hilo jiwe. Haleluya. Endelea mtumishi.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Wakawa kama Wakawa kama Tutaona huyo mganga aliyeshikilia nyota yako.
Wafu. wafu.
Tutaona huyo mganga. Sijui kama hamna imani nyinyi. Endelea.
Malaika akajibu.
Malaika akajibu.
Akamwambia.
Akamwambia.
Akawaambia wale wanawake.
Akawaambia wale wanawake, Msiogope.
msiogope. Msiogope ninyi, kwa maana
msiogope nyinyi, kwa maana
najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
najua ya kuwa mnamtafuta Yesu Yesu aliyesulubiwa. Malaika anasema anajua, anajua huyo aliyeshikwa, huyo anataka kununua gari lakini anatetemeka. Anataka kujenga nyumba anaogopa watamloga. Kashikwa. Malizia.
Hayupo hapa, kwani amefufuka.
hayupo hapa, Kwani amefufuka
kama alivyosema.
Kama alivyosema. Una ahadi kubwa sana wewe ya wokovu wako. Kuna watu wamesema mengi sana kuhusu wokovu wako. Na hata kama ukuwajibu, lakini ndani ulitamka kwamba wataona mimi Mungu wangu namwamini. Huu ni wakati wa kudhihirishwa. Haleluya. Tunachekwa mno na tumechekwa mno. Naamini walio wengi wenye hekima na watii ndani wanasemea wapi? Kwamba wanaenda hata magotini, Mungu, unaona tunavyochekwa. Mungu, shida nini? Kila siku tunalala tunaamka tunasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Ubwana wake ni nini? Atoe hata hela ya mboga. Ni Bwana gani ndani ya nyumba? Bwana gani? Zaidi ya miaka 2000 aliaga. Alisema sitawaacha yatima. Si ndio aliposema?
Amina.
Mpaka leo nyinyi ni yatima. Ni yatima, ni hamna kitu nyinyi, kanisa halina kitu. Mnalialia. Baba hajarudi. Bwana kuna mtumishi. Alisema naondoka.
Ndio.
Sitawaacha Nitawaletea
yatima. msaidizi.
Baba mpaka leo hajarudi au? Kama amerudi una nini? Kama huna kitu, huna matokeo, wewe ni yatima. Kama neno linavyosema, manake unamngojea. Yesu alisharudi nyinyi. Unasikia? Anatenda kazi. Sisi sio yatima, sijui nyinyi, mimi sio yatima. Haleluya. Wewe ni yatima, ndio maana umejishika hivyo. Wewe ni yatima, eh? Eh? Nitakushangaa uweza na mamlaka. Amini. Amini mtu wa Mungu. Huu ni mwezi wa 4. Hakuna ibada iliyo njema nzuri unaotembea kwenye mafunuo halisi ya neno la nani? La Mungu. Mimi sijatazamia kwenye mitandao. Unajua kuna ibada zingine wenzetu wanatazamia wiki ile, wenzetu wanasema nini? Madhabahu fulani inasema kuna hiki, na wewe unaenda kutangaza kuna hiki. Mimi Mungu aliniambia hivi, mimi sina Pasaka, lakini udhihirisho wa ufufuo wa mwanangu ambaye ni Pasaka kawatangazie watu wangu. Haleluya. Kwamba vifungo sugu hakika lazima vikuachilie. Haleluya. Watu wa Mungu, hiyo ndio Pasaka. Ukiamini kwa Yesu alikufa akafufuka, hiyo nguvu pekee ndiyo inayoachilia kufanikiwa kwako. Na ukionyesha mafanikio, Hakika Pasaka anakuwa ameonekana, kwa sababu alikwenda msalabani kama Pasaka. Alienda msalabani kwa kusudi. Sasa wewe penyewe kile kijiji kale kababu kana kusumbua wewe, na wakati una Pasaka yupo. Mtaani unakokaa kale kababu kana kusumbua sumbua. Kama unaamini kwamba Yesu ni Pasaka, alikwenda pale msalabani kwa ajili ya kwako, kapiga magoti. Unajua sisi tuliokoka, tuliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kuna muda mwingine tutumie mamlaka. Cheni uoga uoga. Unasikia? Siku nyingine ule mtaa unaokaa katikise, kafanye maombi makubwa, wakahalishe wote waugue. Haya, fika sehemu atadhihirikaje Mungu wako? Mimi mwenzenu ni hekima. Mimi nikisema nipige goti kwa ajili ya watu fulani, basi mimi alishaniidhinisha Mungu. Manake mbingu zinajua dhamana. Mungu anajivunia mimi. Na Mungu akikuamini hawezi akakuacha. Hawezi. Hebu kajaribu Mungu wako namna anavyotenda kazi kwenye mtaa unaotoka. Mbona wachawi wanaletaka kipindupindu mtaani? Mnaugua wote, na hata wewe uliokoka eti unaugua kipindupindu. Hivi vipindupindu mnavyoona, haya maafa mnayoyaona yanatengenezwa. Na upande wa pili wanatengeneza tu. Mafuriko hayo wanatengeneza. Hizi homa zinatengenezwa. Wanataka kujifunua. Mmesikia hapo ushuhuda kwamba ile nembo inasimamia sehemu maalum kwa ajili ya udhihirisho wa ule ufalme. Manake madhaifu tulionayo ndio anompa nafasi shetani. Anaachilia magonjwa kwa sababu sisi ni wadhaifu na Yesu tuliombeba. Hebu naomba huyo Yesu uliye naye ambaye zaidi ya miaka 2000 alifufuka, hebu aonekane ndani mwako. Wewe sio yatima. Unasikia? Wewe sio yatima. Walokole ni kulia tu, manunguniko tu. Baba hajarudi. Bali Yesu anasema sitawaacha.
Yatima.
Kwa nini nyinyi ni yatima? Nanungunika tu. Unajificha ficha tu, hujiamini. Unajua usipokuwa na uchumi au usipokuwa na uwezo wa kitu chochote unajificha, yaani hujiamini amini tu. Watasema pita mbele, sema ai. Utasikia utatoa shilingi ngapi? Lakini kama una Yesu mwenye kila kitu, unaenda kukaa mbele hata wakitaja kwamba unatoa. Sasa kuna mimi yatima. Mwambie jirani yako mimi sio yatima.
Mimi sio yatima.
Mwambie tena.
Mimi sio yatima.
Watu wa Mungu sisi sio yatima. Yesu alirejea. Alirejea. Umemaliza mtumishi?
Bado.
Umeisha ngapi?
6.
Haya, mpaka 9, twende na
Hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyo Kama alivyo Hata wewe watakujadili.
sema. sema.
Watakujadili. Wataijadili familia yako. Vile ambavyo walitegemea wamekufunga na vile vifungo sugu. Kesho wanaona wewe unaruka tu. Haleluya. Kila wakituma rada yao huonekani. Haleluya. Walienda kaburini hamna kitu.
Amina.
Hata wewe si wameona wamekuzika. Mungu hawezi kila wakichungulia huonekani kwenye rada yao. Haleluya. Nasikia yule anapanga panga kwa sababu upangi nyumba. Haleluya. Imani, watu wa Mungu. Tumesikia mwenzetu hapa amesema alipokea unabii kwa imani. Na ile imani imeenda kuwa ni kwa sababu aliamini hakutia nini? Shaka. Narudia tena watu wa Mungu. Ufunuo na unabii nimetumwa ni utangaze kwenu. Kifungo sugu. Kama Ulitaka miaka mingi, umeteseka, nyumba haijaisha. Safari inaenda kuisha.
Amina.
Umeteseka kununua kiwanja, safari utanunua.
Amina.
Usijadili kwamba utapata wapi fedha. Ushuhuda umetoka na ushuhuda leo umekuwepo kwa kusudi.
Amina.
Ni roho wa Mungu.
Amina.
Ni roho nomina.
Amina.
Mungu yu hai.
Amina.
Wewe amini.
Amina.
Kuna mtu anaenda kuugua, anatakiwa apeleke mgonjwa sijui wapi huko. Kiwanja kile atakuuzia hata kwa 50,000. Haleluya. Sio uwezekano. Mimi nakwambia.
Amina.
Mimi nakwambia. Mungu mwache aitwe Mungu.
Amina.
Wewe amini.
Amina.
Hii sauti ni ya kwake, sio ya kwangu. Mimi ni mtumwa tu. Mimi nimetumwa niseme. Kwa sababu alisema ombeni nanyi Ndio maana amesema vifungo sugu kuisha.
mtapewa. Amina.
Amini, amini. Nyumba ilikuwa haishi. Nenda kuisha. Wewe jamaa uko wapi nani? Sema ulijenga nyumba miaka mingi sio imebaki pale pale. Sio msingi sio. Wewe nani? Wewe. Uamini kama unaenda kujenga? Nyinyi amini, unajua watu hapa mimi ninapohubiri hapa watu wanaona kama ni maskofu wenu huko sijui wa nani. Mimi niko kazini. Unasikia? Mimi niko kazini kwa kusudi maalum. Ili hili jina liweze kudhihirika. Kila mtu ulionuia mateso uliyoteseka kwa muda mrefu, hebu vimba. Tumepewa huu mwezi. Huu mwezi unataka kujenga imani kwa ajili ya hii madhabahu, kwamba Mungu tuliye naye yu hai, kama vile lile kaburi lilishindwa kumng'ang'ania Kristo, hata wewe adui kuanzia hivi sasa ameshindwa na ameanguka. Haleluya. Nimetumwa nikwambie hivyo, amini. Maliza mtumishi.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njoo mpatazame. Unajua watu hawaamini, wewe una drive hapa na mimi ni yeye. Wanatumana, hebu kamchungulie vizuri. Hivi ni yeye mwenyewe yule? Manake kwenye rada zao walituma wakuoni. Na waamini kwamba mlokole ana uwezo wa kumiliki gari. Hawaamini kwamba aliokoka ana uwezo wa kujenga nyumba nzuri. Hawaamini.